Ndio.
Karibu sana Bongo5 bwana.
I say shukrani sana.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Mara ya pili.
Yeah, mara ya pili.
Kwanza unatambulisha ngoma yako mpya, ndio unaanza rasmi kwenye game, kama ilikuwa rasmi ndio ulikuwa unaingia rasmi kwenye game kama sikosei.
Ya pale nimekuja ilikuwa nimeachia ngoma yangu ilikuwa ni ya tatu, ila kikubwa ule ilikuwa ni ngoma ya pili kwa sababu nilikuwa na ngoma, nimeanza na ngoma ya Noma, baada ya Noma nikafanya Njoo Baadaye, Njoo Baadaye kubahatika kuwa na video, mara ya pili, mara ya tatu nadhani nimekuja na Ziwafikie, ndio ikawa ni mara ya kwanza kufika hapa.
Yeah. Yeah.
Ya, na hii ni mara ya pili kwa ngoma yangu mpya.
Okay.
Yeah.
Wakati ule ngoma ngapi zilikuwa chini ya Kid ya Tetemesha Entertainment nani? Tetemesha.
Tetemesha nina ngoma, naweza ku official nina ngoma tatu, lakini nikisema kwamba niongelee, nina ngoma hii ya nne ambayo naachia sasa hivi, lakini nikiongelea ngoma ambazo tumezichukulia ukubwa sana ni ngoma tatu. Naweza nikasema kwamba Noma ni ngoma ambayo ilinikutanisha mimi na Kid Boy. Aliweza kuisimamia lakini haikusimamiwa katika ukubwa ule. Lakini Njoo Baadaye ni ngoma ambayo ilisimamiwa katika ukubwa ambao ulistahili, ingawa haikubahatika kuwa na video. Na Ziwafikie ni ngoma ambayo imekuja kunitambulisha vizuri zaidi, ambayo ilikuwa na video. Na ItakuCost ambayo ndio ngoma yangu ndio kuja kuitambulisha mpya, ni ngoma yangu ambayo ni ya tatu, ikiwa ngoma katika ngoma zilizochukuliwa ukubwa na uongozi wangu, lakini naamini kabisa kwamba ni ngoma ambayo inazidi kuonesha ukubwa wangu kutoka kwenye Ziwafikie.
Yeah, sure. Hata mashabiki tunaona mapokezi yalikuwa tofauti na huko nyuma kote.
Yeah. Yeah, mapokezi yamekuwa mazuri sana. Mapokezi yamekuwa mazuri na yananifurahisha sana kadri siku zinavyozidi kwenda, na napenda kazi zangu zinavyofanya, kwa sababu kazi zangu hazianzi juu, zinaanza taratibu, watu wanaelewa taratibu, na ndicho kitu nilichokilenga mimi, mtu aelewe kitu ninachokiimba.
Okay.
Yeah.
Nimekuposti ni idea ilikuwaje kwanza kwenye ile project?
ItakuCost. Ujue mara nyingi mimi napenda sana kuandika vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Napenda sana kuandika vitu, yani ujue muziki mimi naofanya, mimi napenda sana muziki wangu uwe na maudhui yote ya sanaa matatu: kuelimisha, kusisimua na kuburudisha. Huwa nalenga sana hivyo vitu. Ya, ndio maana nyimbo zangu mimi huwa najaribu kufikiria sana, na natumia muda angalau ni bora nitumie muda mrefu kufikiria, kupata kitu kizuri ambacho kitaingia kwenye jamii, kitafundisha, watu wataburudika, yani kitamfanya mtu afurahi. Kwa hiyo Ziwafikie ni ngoma, ItakuCost ni ngoma ambayo nilipewa beat kwanza na producer wangu Daydream himself kutoka Mwanza, Over the Classic, ambaye alinitumia mdundo nikiwa Dar, yeye yupo Mwanza. Nimekaa na ule mdundo, mwisho siku nikapata idea kwamba kuna maisha ambayo watu wanaigiza. Maisha hapa mtandaoni sana ndio watu wanaigiza. Nikiangalia kuna mtu anatamani kuwa mtu fulani kisa amemuona fulani anafanya hivi, au anahisi labda akipost picha za hivi ndio atapata likes za kutosha, lakini si kweli. Na nimeongelea kwamba mfano mzuri, kaongelea tena kwamba mtu kwamba kipato cha buku na honga laki.
Yeah.
Yeah, ni kweli, ni maisha yapo ambayo mtu anajiforce kutumia nguvu nyingi kufanikisha jambo fulani, alafu uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta lazima ikukosti. Kwa hiyo nimeandika vitu vilivyopo.
Ukizungumzia maisha ya mastaa, kwa sababu unaona unaingia huko na umeona maisha yao jinsi yalivyo au
Nimezungumzia ustaa au nimezungumzia ukubwa na udogo. Yaani hapa namaanisha kwamba mtu mdogo akitamani kuwa mkubwa ni vizuri kutamani, ila sio kuforce uwe mtu mkubwa. Yaani au kuact kwamba una act kwamba mimi nataka niwe kama fulani. Ndio maana nikasema we dada unayedanganywa na mashosti, picha za utupu ndio unaposti, itakukosti. Umeona? Kuna watu ambao wanaona maisha mtandaoni kwamba fulani anavyopiga picha, labda mtu fulani anapiga picha ziko hivi za hivi, labda ndio maana anapata picha za utupu ndio unaposti, itakukosti. Kiki na hizo chura za kubusti na umbea mbea kushinda saluni itakukosti. Umeona? Kinachokupa stress kinatoka wapi? Kipato cha buku na honga laki. Kujibebesha mzigo kichwa cha samaki, uendeshe familia na pesa za kubeti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Huwezi ukaendesha familia kwa maisha ya kubeti. Kwa wanawake nimezungumzia kwamba huwezi ukajiforce kwamba mwisho wa siku leo hii tunaona kuna wasichana zipo na hizo issues zipo mtaani, watu wanaweka siku hizi chura za kutengeneza, wengine za yeah, kwa hiyo chura kiki na hizo chura za kuboost ni vitu ambavyo lazima vitakukosti baadaye.
yeah.
Ile pia ina madhara.
Okay.
Yeah, kuna mtu anaweza kukukubali kwa wadada zetu wale ambao hawajafanikisha labda kuwa na miji yao, sasa inamaanisha kuolewa. Mtu anakukubali, anaamua kukutengenezea mazingira kutaka kuishi na wewe, afu anakuja kugundua leo hii na kukutana na wewe Instagram au tumejuana wapi, afu mwisho wa siku nakuona katika body fulani, afu nakuja kukutana na kitu ambacho sikutegemea, lazima ikukosti.
Okay, tukiangalia unesha huu wimbo ItakuCost.
Yeah.
Tukiangalia watu kama kuna Gigy ni watu ambao wale wa picha fulani mtandaoni. The way hujawahi kupata comment yoyote kwenye mitandao namna labda umewagusa kuna Gigy au kuna nani, kwa sababu ndo maisha yao hayo, picha fulani hivi ambao unataka.
Unajua mimi huwa, unajua msanii anaangaliwa sana, ila tofauti na msanii pia kuna watu, mimi ndio walenga sana ni watu ambao wanaiga yale maisha baada ya kumuona labda Gigy Money amefanya hivi, alafu yeye naye anataka afanye vile, lazima itamcost kwa sababu huyu kashajichagulia, huyu ndio maisha yake, wewe ni maisha ambayo unataka kuact kisa umemuona fulani anafanya. Kwa hiyo hivyo vitu lazima vikukosti. Kwa hiyo nimeongelea sana watu wa hivyo.
Kwa hiyo hutaki Gigy abadilike.
Yeye hata kama atataka kubadilika, kama ana chura ya kuboost basi abadilike. Lakini pia hata ukiangalia kuna baadhi ya mstari ambao umeniletea comment za kutosha pale anaposema kwamba unatamani mbele upatose kwa Nyerere na kiherehere beat ya rap cheze segere. Afu nikasema Mungu kakupa roho safi, umejipandikiza roho mbaya, jichunge na maisha ya kuact, unasemaga bongo bahati mbaya. Watu wengi walikuja wakaanza kuniambia hapo umemdiss Young Dee.
Yeah.
Lakini kwa mimi Young Dee ameimba, amejivika watu. Young Dee ni msanii, mimi nikiwa kama msanii ninasimama badala ya watu, yani ni kioo cha jamii. Kwa hiyo na mambo ambayo nayaona na yaimba kwa pamoja, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku mtu nakuta kaimba Young Dee kama Young Dee kaimba, afu kuna watu wapo kwenye yale maisha, kisa mtoto ametokea amefanya kitu fulani au anafanya vitu fulani ambavyo vinaona kabisa kwamba hivi vitu hivi labda Wanyamwezi fulani huwa wanavifanya, leo mimi nimevifanya niko Bongo, basi Bongo mi Bongo bahati mbaya nitakiwa niwe mbele. Kwa mwisho wa siku nakuja kujikuta kwamba itakukosti, kwa sababu Mungu pia amekuweka kwa makusudio yake duniani, amekuweka Tanzania kwa makusudio yake, alafu unasema kwamba uko hapa bahati mbaya. Kwa hiyo lazima itakukosti mzee.
Yeah, okay. Okay. Tukizungumzia tu ulivyoanza mpaka sasa hivi, hali ikoje? Mapokezi nini, hatua, tukiangalia levels, unakuwa by the way.
Ndio. Yeah, utofauti upo. Utofauti wangu mimi nauona ni mkubwa sana. Kwanza naishukuru management yangu. Management ndio iliyowafanya watu wakazidi kunikubali zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa na mashabiki wachache ambao walikuwa wamejitenga kwa ukanda, kwa sababu nilikuwa siwezi kupush kazi zangu kwenda mbele. Kwa hiyo naishukuru management yangu Tetemesha Entertainment ambayo imenisimamia na kuweza kunifanya niwe mkubwa zaidi. Leo hii watu wanapata kile kitu ambacho kilikuwa kinapatikana kwa watu wachache. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunavyozidi kukua ndio na mapokezi yamekuwa mazuri. Yamekuwa mazuri sana, yananifurahisha kila kunapokucha, yananifurahisha mapokezi, na kila kazi yangu ninapoitoa naona nazidi kuongeza mapokezi, yanazidi kuwa mazuri na watu wanazidi kuniamini. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wananisikia hawajabahatika kuniona, leo hii wananiona. Kuna watu ambao walikuwa waliniona ila hawakubahatika kunisikia, leo hii wananisikia. Alafu kuna watu ambao hawakunisikia wala kuniona, leo hii wananisikia na kuniona. Kwa hiyo wanajua kitu gani walichokuwa kilikuwa kina miss, leo hii wanaona kabisa kwamba mshikaji unafanya kitu kizuri ambacho hakikuwepo Tanzania.
Yeah, kutokana na usimamizi.
Yeah. Ya, kutokana na usimamizi. Usimamizi unapokuwa mzuri siku zote lazima kitu kiende mbele zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. Labda walio nje, kwa sababu wasanii wengi ambao wanapita kwa Kidi, tukiangalia Baraka the Prince ametambulishwa pale, akuna Sisa Madini, Tusile Machozi na wengi wengi sana wamepita pale, na the way wakifanya wakitoka pale hawafanyi vizuri by the way, lakini wakiwepo pale lazima ufanye vizuri. Yaani wengi ambao hamna akamwachia njiani akashindwa hivi kutoka kabisa. Labda Kidi ana kitu gani cha ziada au Tetemesha, tuzungumzie kama Tetemesha, kitu gani cha ziada ambacho kipo Tetemesha ambacho kwa mara nyingi labda nje msanii kama msanii ama huenda akawa na management tofauti lakini anakikosa, ni kitu gani cha ziada cha pekee kiko pale?
Unajua kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kusema niongelee Tetemesha, naweza nikasema nimuongelee kwanza labda Kid Boy nimuongelee. Sababu Kid Boy ni mtu ambaye mimi nimekaa naye nimeona ni mtu ambaye naweza nikafanya naye vitu vikubwa zaidi, kwa sababu nimemsikiliza misimamo yake, ana malengo makubwa sana kwenye muziki wa Tanzania ambao hajayafanikisha kwa msanii yoyote. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa tangu amekutana na mimi, naamini kabisa kwamba mimi pia na malengo makubwa ambayo tumekaa tukashare malengo yetu, tukagundua kabisa kwamba tuna uwezo wa kufika sehemu fulani. Kwa hiyo Kid Boy ana vitu ambavyo nahisi labda mtu mwingine anaweza sivielewe sana, ila mimi nimevielewa nikajua kabisa kwamba huyu mtu ana malengo haya. Kwa hiyo tunatofautiana uelewa, yawezekana uelewa wao ndio ulishia pale, mwisho wa siku wakafikia pale. Halafu kitu kingine, biashara ni makubaliano, ni maelewano ya watu wawili na kuendelea. Kwa hiyo mnapoelewana nyie, ukajua kabisa kwamba mtu mwenzangu hapendi hivi, afanye hivi, anahitaji hivi, anafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unaenda na vile vitu anavyohitaji na wewe kuna vitu anavyohitaji mnaenda navyo, mwisho wa siku mtafika mnapohitaji. Kwa hiyo Kid Boy ana vitu vyake ambavyo yeye anaupenda muziki. Kitu cha kwanza, Kid Boy ameshakutana na mambo mengi, lakini ameamua kwamba bana, ngoja mimi nikomae na huu muziki. Mwisho wa siku tupo naye na tunakomaa na tunajua tuna malengo gani. Kwa hiyo mimi namkubali na najua ana vitu ambavyo kuna vitu vingine havielezekagi tu kwa mdomo wala kwa macho kuvitazama, mwisho wa siku mpaka vitendo. Yeah, ni hivyo.
Plani zikoje sasa as ngoma tayari imeshaenda, video imeshatoka,
Yeah, plani yetu sisi ni kubwa, ni mapokezi mazuri kwa wananchi. Mimi nawapenda sana wananchi wangu na napenda watu wale watu, nawapenda mashabiki wangu ambao wanazidi kuongezeka kila kunapokucha. Plani ni kwamba kuwafanya mashabiki wangu wasiendelee kutuchoka, watamani kuwa na sisi siku zote, kuwa na mimi kiufupi naweza kusema. Kwa sababu kila siku najipanga kutengeneza vitu vipya. Yaani mimi najaribu kuwa na utofauti. Mimi nina uwezo ambao kuna uwezo mwingine ambao sijauonesha mpaka saizi kwenye muziki huu ambao ninao, kwa sababu siwezi kuonesha uwezo wangu wote kwenye kazi moja. Kwa sababu kuna kazi zingine sawa, utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki, huwezi kuvifanya vyote kwa wakati mmoja. Mwisho wa siku najikuta nakuwa na utofauti. Unaona, tukianza kwenye kazi yangu ya Noma ni tofauti na Njoo Baadaye. Njoo Baadaye ni tofauti na Ziwafikie, Ziwafikie ni tofauti na ItakuCost. Na ItakuCost lazima itakuja kuwa tofauti na kazi inayofuata, na watu watarajie kila siku ubunifu. Mimi nazidi kufanya ubunifu kwenye kila kazi. Kwa hiyo naamini kabisa shabiki wangu wategemee mazuri kutoka kwangu na kwa uongozi wangu kwa ujumla.
kuna collab,
Ya kwa sasa hivi nilikuwa sijapanga kolabo kwa kipindi cha nyuma, lakini kwa wategemee kolabo zipo. Ya kolabo zipo mbeleni hapo, wategemee. Ni kazi ambazo zipo na ni mipangilio ambayo tumeipanga mimi na uongozi wangu. Kwa hiyo watu wategemee kolabo zipo.
Kuna comment yote imetoka labda kwa star wote ambao wapo tayari kwenye industry kutokana na project zako kadhaa zilizotoka?
Ya mimi ninachoshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba watu wananikubali. Tena sio watu wa kawaida tu kwamba mashabiki peke yake, hapana. Mimi nimefanya mpaka wasanii wenzangu wamekuwa mashabiki wangu, wasanii wakubwa ambao wapo leo hii wengi tu wakihojiwa wanafanya interview kibao. Unauza mzungumziaje Coyo? Mwingine hata kabla hajaulizwa tu anasema kuna mtu ambaye namkubali sana anaitwa Coyo. Nimeshawasikia wasanii wakubwa wengi ambao wameweza kunitaja na wananikubali. Na mpaka leo hii wengine nipo ninaishi nao ambao tunakutana nao mara kadhaa wananikubali. Na naamini kabisa uwezo ndio unaofanya watu wanikubali zaidi. Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu alichonijalia.
Okay, cha mwisho kwa mashabiki wako.
Ya cha mwisho, mimi siku zote huwa napenda sana comments kutoka kwa watu. Watu ndio wanaonifanya mimi nizidi kupata mistari na nizidi kufanya ubunifu kila kunapokucha. Kwa hiyo watu wanapotaka kutoa ushauri kwangu au kupata ushauri kutoka kwangu, unaweza kuja Instagram natumia COYOTZ1, namaanisha Coyo TZ1. Facebook natumia Coyo na Twitter natumia COYOTZ1, namaanisha Coyo TZ1. Kwa hiyo tunaweza tukapeana comments hapa na pale, tukaendelea kufanya muziki wetu uzidi kwenda mbele.
Asante sana kwa time yako.
Ya, shukrani sana.